Na mtazamaji, tumerejea tena hapa na sasa ni wasaa wa Kigoda na tayari humu ndani tuko na wageni. Wageni wetu kwa siku ya leo ni Bwana James Mloe pamoja na Abdul Njaidi. Hao wote wanatoka PSSF. Tuko nao hapa, karibuni sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Sawa, tutakwenda kuzungumza mambo mengi hapa yanayohusishwa na tukisikia PSSF tu tunakuwa tunapata idea kwamba hapa ni kustaafu, michango na nini na nini.
Mm.
Tutakwenda kufahamu mengi kutoka kwao, na kwa kwanza tu tuweze kufahamu, unajua zamani tulikuwa tuna mifuko mingi mingi, baadaye ikaja ikatenganishwa na ikabaki mifuko miwili tu ambayo kwa sekta binafsi na watumishi wa umma ambako ndo huku sasa kwenye PSSSF. Tuweze kufahamu tu kwa ufupi nyinyi mnafanyaje kazi na nini na nini, alafu tutaendelea na mambo mengine. Karibu.
Asante sana. Nashukuru sana. Labda kama ulivyozungumza, ni vyema nianze kwa kutambulisha mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSF, na kama ulivyouliza tunafanyaje kazi. Kwanza niseme PSSF ni mfuko wa hifadhi ya jamii ulioanzishwa kwa sheria ya Bunge namba 2 ya mwaka 2018. Kwa hiyo uhalali wetu unaletwa na hiyo sheria namba 2 ya Bunge ambayo imeelezea masuala mbalimbali pamoja na majukumu ya mfuko ya msingi ambayo ni manne, ambayo ni kuandikisha wanachama, kukusanya michango, kuwekeza michango ambayo imekusanywa, lakini mwisho jukumu la msingi la kulipa mafao mbalimbali kwa wanachama wakati unapofika kuwalipa mafao. Kwa hiyo utendaji wetu wa kazi unasimamiwa na hiyo sheria namba 2 ya Bunge ambayo imeeleza majukumu mbalimbali na masuala mbalimbali ya uendeshaji wa mfuko na miongozo mbalimbali ambayo inatufanya tuendelee kufanya kazi mpaka sasa. Kwa hiyo kimsingi uendeshaji mfuko wetu unasimamiwa na hiyo sheria namba 2 pamoja na kanuni zake ambazo zinatulinda, zinatuelekeza nini cha kufanya.
Ambao ni kwa watumishi wa umma na michango ambayo inatakiwa kuletwa kwenu kila mwezi, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mnasimamiaje kuhakikisha hili linatekelezwa?
Labda nizungumze jambo moja ambalo tunaishukuru pia upande wetu, lakini jitihada kubwa za serikali ambazo imekuwa inaendelea kuzifanya ili kuhakikisha changamoto ya michango ya wanachama kwenye mfuko inakuwa historia. Ni kweli kama ulivyozungumza, PSSF kwa baada ya mabadiliko ya sheria mwaka 2018 tunahudumia watumishi wa umma, iwe serikali kuu, serikali za mitaa, mashirika ya umma. Lakini ambacho kitu kingi watu wengi wanaweza sikifahamu, sheria ile pia imetaja mashirika au makampuni mbalimbali ambayo serikali ina hisa zaidi ya 30%. Hao wote wanakuwa wanachama wa PSSF. Unaweza kukuta kuna makampuni ambayo yana sura ya kuwa kama ni makampuni binafsi, lakini unakuta wale ni wanachama wa PSSF kwa sababu ya sheria hiyo. Unakuta serikali ina hisa zaidi ya 30%, wote wanakuwa wanachangia PSSF. Sasa kwa wafanyakazi ambao wako serikalini moja kwa moja na michango yao inatoka Wizara ya Fedha kwa maana ya hazina moja kwa moja. Utaratibu hapo awali ulikuwa wale wafanyakazi wakilipa mishahara, serikali ilikuwa inaleta, kwa sababu uchangiaji kwanza, uwiano wa uchangiaji wa michango ni kwamba mtumishi anakatwa 5% ya mshahara kila mwezi na serikali inamuongezea 15% ya mshahara kila mwezi. Kwa maana kila mwezi tunapokea 20% za mshahara wa mtumishi. Sasa hapo awali serikali ilikuwa inaleta zile 15% zake moja kwa moja kutoka hazina za watumishi wote kwenye payroll ya serikali. Alafu 5% zile zilikuwa zinapelekwa kwa mwajiri, kama ni halmashauri ya Kongwa sema au kama ni mwajiri X, ili yeye baada ya kulipa mishahara kule zile 5% anazileta yeye kama mwajiri.
Mm.
Kukawa kunatokea shida sasa kipindi hicho, unakuta kuna waajiri, baadhi ya waajiri zile pesa 5% wanazibadilishia matumizi ya ofisini kwa matumaini kwamba tutapata fedha nyingine mbeleni tuweze kuja kulipa. Ikawa inatokea tatizo zile michango ya 5% kuja. Kuanzia mwaka 2022 mwezi wa 7 serikali ilifikia uamuzi sasa inaleta 20% zote moja kwa moja kwetu. Kwa hiyo kinachopeleka ni mshahara wa watumishi, lakini 20% zote zinakuja kama zilivyo. Kwa hiyo hilo kwa kiwango kikubwa sana limetatua changamoto ya michango. Ukiangalia hata tukiongelea michango leo tunazungumzia masuala ya zamani, sio ya miaka hii, kwa sababu hilo limeshatatuliwa kwa kiwango kikubwa.
Lakini kama hivyo tunavyosema, upande wa serikali kwa kweli ishu ya michango haijakuwa shida, kwa sababu hakuna serikali duniani inayokaa kwa ajili ya kuwagandamiza wananchi wake. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, hatupati shida kubwa sana tunapoongelea michango kwa sasa, labda ile ya kihistoria ambayo ni miaka ya zamani ambayo ina historia nyingi, ndio tunaendelea kupambana nayo ili kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanavyoondoka kazini wanapata mafao yao bila usumbufu
Kwa maana hiyo ishu ya michango imeshakuwa iko sawa na mwajiliwa sasa hata asipofuatilia kujua mwaka huu mimi michango yangu yote imewekwa, anaendelea kuwa salama na haina haja kufanya hivyo.
kwa kiwango kikubwa kwa kweli. Hapana, tunasema kwenye mfuko kwenye sekta yetu ya hifadhi ya jamii ina pande tatu, chora kama pembe tatu hivi.
Ehe.
Tunaongelea mwajiri ambaye kamwajiri mtumishi ambaye ana jukumu kila mwezi kuhakikisha michango imekuja 5%, 15%. Lakini mtumishi yeye pia ana haki ya kuwa anafahamu, je, michango yangu inakuja na kule kwenye mfuko imetunzwa sawa sawa.
Mm.
Aha, lakini pia sisi mfuko pia tuna wajibu wa kuhakikisha mwajiri kila mwezi analeta michango. Kwa kila upande una haki na wajibu. Kwa hiyo mtumishi naye ana namna mbalimbali za kuweza kuhakikisha anafahamu michango yake inakuja, kwa sababu wakati mwingine inawezekana isiwe makusudi, payroll wanavolani labda ya serikali ikacheza, labda mshahara wako 500,000. Ukiwa na 500,000 maana yake unategemea wewe unapata unaletewa michango ya jumla ya 100,000 kila mwezi, kwa maana 20%. Lakini unaweza ikacheza payroll ukaona michango iletwa kwetu ni 40,000. Sasa unavyoona, unavyofuatilia ukiona ile, maana yake itabidi uulize, mbona michango yangu iliyokuja ni chini ya mshahara wangu? Sasa inawezekana ni mambo ya kimifumo. Kwa hiyo unavyokuwa unafuatilia unaweza ukalifahamu hilo mapema na kuwasiliana na mwajiri akaweza kulirekebisha. Lakini kama tulivyosema, uzuri sasa hivi njia ziko nyingi ambazo mfuko umezileta za kuweza mtu kufuatilia michango yake. Unajua zamani ilikuwa lazima aje apange foleni ofisini, watu wamwangalizie hizo aprindi, anajua na kiasi fulani.
Mm.
Sasa kuna watumishi kwa jiografia nchi yetu unaweza kuta yuko mbali na sehemu ambazo ofisi zipo, kwa maana makao makuu ya mikoa. Kwa hiyo tumekuja na solution ambayo tulizindua miaka miwili iliyopita, inaitwa PSSF Kiganjani. PSSF Kiganjani, mwanachama anaweza ka download application kwenye simu janja yake, kwa kokote alipo, yuko shambani, yuko ofisini, muda wote, hata mara 8 kwa siku. Anaweza akawa anapitia statement yake kila mwezi kuona michango yangu ya mwezi huu imeenda, kwa sababu sheria inamtaka mwajiri anapolipa mshahara tuseme wa mwezi huu wa 7, inampa provision ya mwezi mmoja ya kuleta michango ya mwanachama. Kwa hiyo mwezi wa 7 tunatarajia michango ya mwezi wa 7 iletwe kabla ya tarehe 30 mwezi wa 8. Baada ya hapo michango inakuwa na penalty, lazima tumtoze penalty. Kwa hiyo anaangalia mwezi wa 7 unapofika tarehe 30 mwezi wa 8 au wakati wowote anatakiwa aone michango yake ya mwezi wa 7. Kwa hiyo hiyo pia ni muhimu, tunawahimiza sana wanachama kuweza kufuatilia, kwa sababu ndio mambo yanayokuja kuleta ucheleweshaji wa kulipwa wanapokuwa wanamaliza kazi zao.
Mm.
Na penati hapa anapigwa nani? Anapigwa mwanachama au anapigwa mwajiriwa?
Penalty anapigwa mwajiri kwa sababu michango
Na inaenda wapi?
Mwajiri.
wajibu, penalty inakuja kwenye mfuko. Kwa sababu gani tunapiga penalty? Haya mafao ya wanachama tunayolipa hatuji kumlipa michango yako, yanalipwa kwa formula. Unakuta mafao ni kiasi kikubwa zaidi anachokuja kulipa kiinua mgongo mwanachama zaidi ya michango aliyochangia yote toka alivyokuwa ameajiriwa.
Mm.
Inazidi michango kwa kiwango kikubwa tu kwa formula hiyo unapomlipa. Lakini kwa yule aliyefanya kazi zaidi ya miezi 180, maana yake tuna guarantee kumlipa pension ya mwezi mpaka kufa kwa mpaka kifo kitakapomchukua. Kwa hiyo ili tujenge huo uwezo wa kufanya hivyo, michango ya mwanachama ikija tu tunaanza kuiwekeza ili kuongeza thamani. Mnajua thamani ya pesa inapungua.
Mm.
Lakini tunakubaliana kwenye kanuni yetu sisi tunapolipa tunatumia wastani wa mishahara mitatu bora ya mwisho, ya mwishoni. Yaani kwa mfano unakuta mtu alianza kazi mwaka 88 alikuwa analipwa mshahara 3700. Ndio mishahara ya miaka hiyo.
Mm.
Ndio.
Mm.
Unaweza kukuta michango kwetu ilikuwa inakuja shilingi 73. Shilingi 73, sio 73,000.
Shilingi.
Leo anakuja kustaafu mshahara umefika 1.5 million. Tunakuja kumlipa tunashumu toka alivyoanza kazi alikuwa analipwa 1.5 million. Sijui umeelewa?
Aha.
Maana yake ni nini?
Hapo.
Tunatakiwa tuwekeze, tupandishe thamani ya zile shilingi 73 zile tulizokuwa tunachukua zije kuleta uwiano michango ya 1.5 million. Sasa huo ni uwekezaji tunafanya muda mrefu.
Ambao unawezesha kuja kumlipa pension inayozidi michango yake kwa kiwango kikubwa, lakini kama kiinua mgongo, lakini kama ana pension ya 800,000 7 tumlipe hata kama ataishi miaka 90. Kwa hiyo mwajiri anapochelewesha michango, maanake anatunyima fursa sisi ya kuwekeza na kuanza kuziongezea thamani zile pesa ili tuje tumlipe mstaafu baadaye. Kwa hiyo ile tozo au pena tunayoiongea inafidia mapato ya uwekezaji ambayo tungeyapata kama mwajiri angeleta hiyo michango kwa wakati.
Mhm.
Sasa hiyo ni nzuri na hongereni sana kwa hatua kubwa ambazo mmezipiga. Umeongelea hapa ishu ya kidijitali ambayo inarahisisha saizi maisha kwenye kila nyanja yoyote. Sasa tuzungumze hapa Abdul kwa undani zaidi katika kupunguza punguza zile foleni za kuja ofisini, lakini mtu wakati mwingine yuko mbali mpaka akifikiria tu nauli ya kuja hapa Dodoma ni mtihani. Unaona, nitaenda tu mwezi ujao, nitaenda tu mwezi ujao, mwisho siku mambo yanazidi kucheleweshwa. Hii imesaidiaje?
Kikubwa katika kidijitali ni kwamba sasa mwanachama wa mfuko kokote kule alipo, kama alivyosema James, anaweza kufuatilia michango, anaweza kufuatilia chochote kile anachotaka katika mfuko. Lakini kubwa zaidi, pamoja na hilo, sisi kama PSSF tumejipanga vizuri sana kumhudumia mwanachama wetu. Katika Tanzania nzima tuna ofisi kila makao makuu ya mkoa, kwa maana tuna kanda, alafu pia tuna ofisi katika sehemu za kimkakati. Kwa mfano tuna ofisi Ifakara, Karagwe na Kahama. Lengo ni kwamba kuwafikia wateja wetu kwa haraka zaidi. Hatupendi mtu kwa mfano labda yuko Maswa aje Dodoma. Kuna tatizo kubwa ambalo sisi tunalo watu wengi kwamba unaamini kwamba ukifika Dodoma utahudumiwa vizuri, lakini mimi nachotaka kuhakikishia Mariam, kwa mfano ukisikia PSSF tupo labda Nane Nane au tupo Sabasaba, tukiwa pale ni ofisi kamili, tunaweza tuka access chochote pale tukiwa pale.
Mhm.
Kwa hiyo tunataka wanachama wetu waamini kwamba ukiwa Mwanza, ukiwa Kigoma, ukiwa Zanzibar, ukiwa Pwani, ukifika kwenye ofisi yetu kila kitu unakipata kama upo makao makuu.
Okay.
Kwa hiyo tunaomba wazee wetu ambao wametumikia taifa letu kwa moyo mkubwa zaidi wasihangaike kutufuata Dodoma. Popote pale kwenye ofisi yetu wanapata huduma zetu zote. Lingine la kuunganisha hapo, kuna swali wanatuuliza mara kwa mara, nina mtu mstaafu anataka kujihakiki, anaumwa. Issue iko hivi, kama mzee anaumwa, wanachotaka kufanya kitu kimoja tu, kutuambia mzee fulani labda yuko Kakonko Kigoma ni mgonjwa, sisi ni wajibu wetu kumfuata kule na kwenda kufanya nini, kumhakiki. Tunataka mwanachama wetu ambaye amelitumia taifa kwa uadilifu akipumzika apumzike kwa amani, afurahie nini maisha yake. Hatupendi wazee wahangaike huku na huku kwa sababu ya kupata huduma zetu.
Sasa hapo hapo kuna hawa wazee waliostaafu walipokea sana message, wakati mwingine wanapigiwa simu, kuna uhakiki unataka kufanyika sasa ili nikurahisishie hapa, unataka kufanya hiki na hiki, unataka kutuma kiasi fulani, ama unataka kufuata utaratibu huu, huo utaratibu anavyofuata, mwisho wa siku anakuja kujikuta kwamba ameibiwa, ametapeliwa, na wengi wameshatapeliwa hivyo. Hili nyinyi mnawasaidiaje hawa wastaafu ambao ndio kwanza wameshastaafu, alafu hizo habari za kusema kwamba uhakiki kama huu, kumbe mimi natakiwa nifuatwe, ninaumwa, niko sehemu fulani, nitoe taarifa, nitafuatwa na nitahudumiwa vizuri, anakuwa hana, maskini ya Mungu. Na mwisho wa siku wengi sana wanaibiwa. Kwenye hilo mnafanya nini ili kuwapa hiyo elimu?
Kwanza ni kweli kabisa hilo wimbi la matapeli lipo linalosumbua wastaafu wetu. Lakini la pili pia naomba kulishukuru Jeshi la Polisi Tanzania kwa sababu Jeshi la Polisi limesaidia, limewatafuta na limewashika baadhi ya matapeli. Unajua mtu anapokaribia kustaafu, kama tunavyosema mfuko wetu ni mfuko mkubwa, PSSF ni mfuko mkubwa. Kwa hiyo wastaafu wetu wanapata hela nyingi. Kwa sana mtu ukishapata hela nyingi, matapeli nao wanakufuata.
Na bahati mbaya hawakosei, yani wanampigia ile ile ya ustaafu.
Mm.
Sasa tunachotaka kusema ni kwamba hakuna huduma yoyote ya mfuko inayouzwa. Huduma zote za mfuko ni bure. Na mstaafu wetu akipata message yote ambayo inamtaka kutoa pesa, asitoe pesa, afike kwanza ofisini kwetu au kituo cha karibu cha nini cha polisi atoe huduma.
Mm.
Hakuna huduma ya mfuko inayouzwa au inayolipiwa pesa.
Lakini simu huwa mnapiga kwa sababu wakati mwingine hawaambiwi kwamba unatakiwa kulipia, lakini ule utaratibu wanaoambiwa bonyeza hiki, bonyeza kile, fanya hiki, fanya hiki, mwisho wa siku anajikuta kahamisha hela yake.
Mm. Mpaka inaenda kwenye
Hilo ni tatizo tu la teknolojia. Saizi vijana wamekuwa na mambo mengi. Kwa wazee wetu tunaomba kabisa, kama nilivyosema, hakuna huduma ya mfuko inayolipiwa.
Akishapata simu tunaweza kumwelekeza kuelekea kwenye kutoa pesa, waache mara moja, watoe taarifa polisi au kwenye ofisi yote ya mfuko. Kama nilivyosema, tuna ofisi kila makao makuu ya mkoa Tanzania na pia tuna ofisi ya mkoa Zanzibar.
Mm.
Hapo kwenye kuwahakiki ambapo kwa umesema kwamba kuna application ambayo ipo, anaweza akaingia pale.
Sawa.
Pengine mzee sasa hana simu, na kwa mfano dada Mariam pale ningependa kuhakiki kwake kutumia simu yake. Hii haiwezi kuunganishwa kweli na mimi kuibiwa kwa sababu natumia simu ya mtu.
Tumeanza na simu janja, lakini utaratibu unafanyika kwamba kutokana na vifaa maalum ambavyo vitakuwa kila sehemu ambako tunahisi wastaafu wetu wapo. Kwa hiyo kama mstaafu ana simu janja, labda yuko Tukuyu, anaambiwa labda ukienda ofisi ya mkuu wa wilaya au ofisi ya mwenyekiti wa kata fulani utakuta mashine yetu pale, anaweza kufanya uhakiki.
Mm.
Aha.
Na swali liko hivi, ni salama kutumia simu ya mtu mwingine?
Mwingine, yes.
Labda nijibu kwa haraka. So far mpaka sasa hatujaanza utaratibu wa kujihakiki kwa simu janja. Ni kitu ambacho kinakuja
Okay. Okay.
Mhm.
kujihakiki.
Mm.
Sasa hivi tunaweza kufuatilia taarifa, michango, pension, anayelipa pension, kujua pension zake zinavyolipwa na taarifa mbalimbali kupitia simu.
Mm.
Kuna application ukiingia kwenye Play Store au App Store watu wa iPhone, uki type PSSF Kiganjani na download, unakuwa na ka app kako pale.
Mm. Mhm.
Hako ka app ili uweze ku access lazima uingize credentials zako na uweke password.
Ndio.
Kwa hiyo unaingiza majina yako, sijui check number, NIDA number, nini, na kunakuwa na password. Kwa hiyo ukitaka kuingia pale utaingiza credentials kama unavyo login kwenye email na password.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Huo ni usalama wa kwanza. Kwa unapotumia simu yako wewe, maana yake itabidi kwanza ume download hiyo app.
Mm.
Sawa, lazima ume download hiyo app. Lakini ili niingie lazima niingize credentials zangu pamoja na password ninayojua mwenyewe.
Mhm.
Na nikimaliza na sign out, maana yake wewe ili uweze kuingia kuona taarifa zangu lazima uwe unajua credentials. Sasa ni jambo ambalo hata ukiangalia siku hizi nafurahi sana, jeshi la polisi na mamlaka mbalimbali TCRA wanatuma message za kutukumbusha usitoe taarifa zako za siri, iwe PIN,
Aha.
Mm.
namba ya bank, password, mila zote usitoe.
Mm.
Kwa hiyo usije ukashare. Tunawakumbusha wanachama na wastaafu wasishare passwords au namba zao za siri. Hiyo itawasaidia kuwa salama kwenye taarifa zao. Kwa hiyo tutakuja na uwezo wa muda mfupi ujao, mtu anaweza sasa kujihakiki badala ya kwenda pia kwenye mfuko, kujihakiki kwa kutumia alama za vidole, tunaita biometric, ambayo innovation tulileta miaka miwili iliyopita.
Mm.
Mm.
Na zamani walikuwa wanakuja, ilikuwa manual, wanakuja na makaratasi, weka picha kila mwaka, fanya hiki viambatanisho. Tuliachana nayo, tulichukua vidole vyao vyote tukalinki na NIDA namba. Kwa siku hizo akija anamulika tu vidole vyake, system zina update kule kwamba huyu yuko bado ataendelea kupokea pension mpaka mwakani. Sasa tumeliona bado kwa Tanzania, nilivyosema jiografia yetu ni kubwa.
Mhm.
Kuna watu bado wilaya tu kutafuta makao makuu ya mkoa anatakiwa kusafiri masaa 4 mpaka 5.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo ni safari ya kwenda kulala, akajihakiki arudi kesho.
Mm.
Gharama za nauli, maradhi na nini. Tukaja na system hiyo ambayo tayari inafanywa majaribio ya mwisho to launch. Anaweza sasa huko kokote alipo, yuko mashambani, yuko wapi, anakuwa amedownload hiyo app, ina option sehemu ya kuweka kidole chake ambacho sisi tushakivuta kwenye mifumo.
Mm. Mm.
Ah.
Kwa hiyo akiweka tu kidole chake na msoma, akiweka mtu mwingine
Inakataa.
Hainakataa.
haitafanya chochote.
Okay.
Kwa hiyo ni hizi, kwa sababu kwa kusema duniani kila mtu hizi contour za vidole ni za
Sawa sawa.
Anaza kwake.
kwake, unique and very unique, hazifanani na mtu mwingine.
Mm. Sawa sawa. Sasa kuna hili swala pia la kulipwa mafao ya wastaafu ambao kuna mwingine unakuta amestaafu baada ya miezi 6 tu anakwambia mimi hela yangu ishaingia yote, alafu kuna mwingine anakaa mwaka, mimi bado. Ni mambo gani ambayo huyu anayecheleweshewa anakuwa ameyakosea labda taratibu, na huyu anayewaishwa anakuwa amefuata utaratibu gani ili kuhakikisha kwamba mara baada tu ya kustaafu mafao yake yanatoka haraka?
Labda nizungumze moja, ni kweli labda pia nisahihishe. Sisi sasa hivi kwa mfano, kwa mujibu wa sheria, tukipokea madai ya mafao kwa mwanachama yaliyokamilika, sasa tatizo mafaili ulipo, kuna fomu najaza na viambatanisho muhimu vinavyotuhakikishia kwamba huyu ni Mariam, naenda kumlipa mafao,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
kwa sababu utapeli haupo kwenye hizo watu kutapeli watu kwa kutumia teknolojia ya digitali.
Mm.
Kumeshakuwa na utapeli wa mpaka watu Wewe anaweza kukaa wewe akakupiga picha yako, unajua unakaribia kustaafu bila kujijua, akaenda kuiprinti, wanajaza fomu, wanaenda kufoji muhuri wa mwajiri.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo wanazileta zile fomu kule azifu wewe ndio.
Ndio.
Sasa kuna measures mbalimbali ambazo kwenye viambatanisho watu tunazihitaji ili kuweza kudhibiti tabia hizo. Zimeshatokea. Zinakuja fomu 20, unachambua fomu 4 za uongo.
Mhm.
Kwa hiyo kuna viambatanisho, lakini measure nyingine tunataka fomu zile asilete mwanachama mwenyewe, kwa sababu sisi kwa capacity yetu tuna wanachama za almost 750,000.
Mm.
Hatuwezi kujua mwanachama mmoja kwa moja kwa sura yake na yuko wapi.
Mm, kweli.
Kwa hiyo sisi tunasema ziletwe na mwajiri, mwakilishi wa mwajiri ambaye tunamtambua kwamba huyu ni HR wa Dodoma FM.
Mm.
Mhm.
Tuna contact naye na tunamfahamu, ametambulishwa kwetu, anatoka hapa. Kwa hiyo tunakuwa tunaletea fomu za watu wanahitaji mafao kutoka hapa, kwa
Ndio.
Mm.
sababu tuna contact naye na tunamfahamu, na mwezi wa mwezi tunaleta michango.
Mm.
Kwa hiyo pia ni control ya kuzuia hawa ambao sio mhusika wa Dodoma FM, lakini kachukua picha yao kaka kaifeki, kaifoji pale, akakuja kuomba mafao ya kukosa ajira, kwamba nilikuwa Dodoma FM pale nimeachishwa kazi.
Vizuri.
Sura tukiangalia ndio hiyo ambayo ulijaza fomu yako wakati unajiunga.
Mm.
Aha.
Lakini tunasema kuna vitu vingine na tunataka alete benki account inayolipiwa mshahara,
Mm.
hapa, na mwajiri athibitishe na benki wathibitishe.
Mm.
Kwa hiyo sasa huyo anayeforge hiyo account hawezi kuipata.
Yes. Mm.
Kuna viambatanisho vingine hawezi kuipata, ni kuleta copy ya NIDA iliyothibitishwa au kitambulisho cha kupiga kura au driving license, zile zote zina taarifa zako nyeti.
Mm.
Kwa hiyo tumeweka vitu, wakishavileta viko sawa sawa, ndani ya siku 60 sheria inatutaka tuwe tumemlipa mafao yake ndani ya siku 60, miezi miwili.
Mm.
Lakini sisi tumeenda mbali zaidi, tunasema ndani ya siku 30, na ndani ya mwezi mmoja, mtu ambaye vitu vyake vimekamilika, tumeset standard yetu, au amelipwa mafao.
Mm.
Sasa anayechelewa kulipa mafao sababu ni nyingi. Moja wapo ni michango, saa nyingine mwajiri anachelewesha au kuna kitu kimekosekana, mwajiri hatoi ushirikiano. Lazima tukipate kiambatanisho hiki ili tujue huyu ni Mariam
Mm.
Mm.
anachelewesha. Lakini jingine ni kama tulivyosema, michango. Kuna taasisi zimekuwa na shida ya michango na tumeshachukua hatua mbalimbali, lakini pia tulikuja tukasema mwanachama ambaye ana michango ana gaps za michango labda miaka ya nyuma,
Mm.
sisi kama mfuko ili kumpunguzia adha huwa tuna utaratibu wa kumlipa mafao kwa michango iliyopo, sawa, ili aweze kupunguza ukali wa maisha.
Mhm.
Mm.
Wakati tunaendelea kufuatilia michango kwa mwajiri, yule mwajiri akija kulipa ile michango na tozo, tunamlipa kitu kinaitwa mapunjo au underpayment, kuja kubalance ile. Sasa anapata mafao yake halisi,
Alizokuwa anapewa.
Sawa sawa.
Mm.
anayapata mafao yake halisi, maana yake alipata ya awali, anakuja kupata ya pili, lakini pia ina adjust hata pensheni yake ya mwezi. Kwa hiyo tuleta huo utaratibu ili kwa sababu unaweza kukutana na mwajiri huona dalili ya kulipa ndani ya miezi 6 kwa hali
Mm.
Mm.
zake na nini na ukubwa wa madeni alionayo pale ofisini, hakulipia wafanyakazi 500 labda miaka 6.
Mm. Mm.
Mm.
Unaweza kukutana na daiwa pale bilioni 3 labda kwa jumla. Sasa kile ukimwangalia huona dalili za haraka haraka, ni measures zinatakiwa ziende taratibu. Sasa huyu ni mtu ambaye ameshaachana amejipata ofisini, tunaangalia sana michango ya miezi 200, hajachangiwa miezi 60.
Mm.
Hii michango ya miezi 200 tunampigia mahesabu, tunamlipa na pensheni yake anaanza kupokea, huku tunapambana na mwajiri kulipa ile michango ya miezi 60 na tozo ili tuje tumfanyie mahesabu upya. Kwa hiyo mara nyingi mazingira yanakuwa hivyo.
Mm. Umestaafu ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, umepokea milioni 100 hii hapa.
Yes.
Wakati maisha yako yote hapo ulikuwa unapata 700,000 milioni, umekopa milioni 10, 20, afu ghafla milioni 100 hii hapa, mwenyewe uelewe hata unafanyaje yani, hapo umeshaanza kuchanganyikiwa, afu baada ya miezi miwili mitatu hela yote imeisha.
Yeah.
Mnafanya mafunzo ya kwa watu kujiandaa kustaafu, ni utaratibu gani ambao mnautumia na mnafanyaje na yanawasaidiaje?
Unajua kama ulivyosema, mtu amestaafu mara milioni 100 imeingia kwenye akaunti, ni pesa nyingi, na utakuta labda mtu amekuwa mtumishi mwaminifu wa serikali, hana biashara yoyote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi kama mfuko tunachofanya, tunawaandaa wanachama wetu kwa kustaafu. Sasa tunachofanya, tunakuwa sisi mfuko na wataalamu mbalimbali wa ujasiriamali, mabenki na wawekezaji, tunawakutanisha sehemu moja.
Mm.
Lengo pale ni mtu kumwandaa kwamba utapata milioni 100, utapata milioni 700. Ukipata milioni 700, kuna watu wa saikolojia. Kwanza mtu anatakiwa utulie kwanza, kwanza tulia kwanza.
Mm.
Ukishatulia sasa wanaelekezwa na ujasiri. Kuna watu wengi wengi SIDO, watu wengi wengi wanakuja kuelekeza pale biashara mbalimbali.
Mm.
Kwa mfano, wewe umekulia Dodoma maisha yako yote, tunategemea kama umekulia Dodoma basi unaweza ukalima zabibu.
Mm.
Wewe sio umekaa Dodoma unataka kwenda kutengeneza nini, kuvua samaki Mwanza. Hiyo sio shughuli yako ambayo umezoea. Kwa lengo ni kwamba tunataka mtu anaelekezwa kitu ambacho anakifanya na kitamsaidia katika maisha yake yote ya ustaafu. Hatupendi mtu amelipa leo milioni 500, baada ya miaka 3 tunamkuta ameishiwa.
Hana kitu.
Ndio lengo ya yale mafunzo. Kunakuwa tunashikana mabenki yote yanawapa utaalamu utunzaji fedha na utaalamu wa masoko ya hisa. Kwa hiyo ataamua kama anataka afungue mradi fulani au anataka awekeze pesa yake benki ili anapata ile tunaita faida. Kwa sisi kama mfuko, ndio maana tunasema slogan yetu leo kesho pamoja, kwa maana kwamba leo mtu anapojiunga,
Na kesho yake ikimaliza.
kesho tunakuwa naye pamoja mpaka akimaliza. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba mstaafu wetu anaishi maisha mazuri, pesa zake zinamsaidia. Ndio maana wao siku hizi tunataka kila mwaka tunakutana na mabenki, tunafanya hizo semina za kuandaa wanachama wetu na kustaafu. Na kuna mifano mingi tu hata hapa Dodoma, mtu kapewa mafunzo, ametumia pesa vizuri na anaishi vizuri, anaishi kwa star na ufahari.
Kabisa, kwa kweli mnaokoa familia nyingi. Zile hela bwana. Kuna wengine mpaka wanafikia kusema hizi hela zina mashetani bwana. Muda mfupi tu zimeisha.
Au wengine wanachukua ushauri kutoka kwa majirani, marafiki, nunua hichi, fanya kile.
Na pale ndio unapopata marafiki wengi zaidi, kwa sababu si unajua hela imeingia.
Kwa hiyo anachanga.
Muda wetu unatutupa mkono, lakini kuna jambo hapo tunataka tulizungumze kuhusiana na fao la uzazi kwa waajiliwa. Wengi wanapata watoto na wakati mwingine hawafahamu ni utaratibu gani wanatakiwa kuufuata ili kuweza kupata hilo fao.
Ya, ni kweli labda hapa nizungumze na dada zangu kwa sababu hili fao kwanza ieleweke linatolewa kwa kina dada. Najua wanaume wanapata kigugu, wanapataga kwa nini na mimi nimeshiriki kwenye hilo jambo.
Mm.
Ili fao linaitwa maternity kwa sababu lilikuwa la wanaume tungeita paternity.
Mm.
Hata walio introduce au kulileta walielewa kwamba unajua kwa taratibu zilivyo, mwanachama mwanamke anapojaliwa kujifungua mtoto anaenda likizo ya maternity siku 84, almost miezi mitatu. Na tunafahamu kwenye maisha anapoongezeka mtoto kwenye familia, pamoja anakuwa ni baraka kubwa, lakini question ya matumizi nyumbani inabadilika kwa sababu mtoto ana mahitaji yake very unique.
Mm.
Hawezi kula kande tunazokula mimi na mama na baba, ana vyakula vyake, anahitaji vitu vingi ambavyo ni special kwa mtoto. Kwa maana yake gharama ya maisha definitely wakati ule inapanda, lakini ukumbuke wakati huo mama yuko nyumbani, hayuko kazini. Maana kuna fursa nyingine za kazini anapishana nazo. Kwa hiyo waliweka hilo fao la maternity kwa kina mama ambao wanakuwa likizo, kwa sababu mwanaume anakuwa anaendelea na kazi kama kawaida.
Mm.
Nadhani siku hizi sheria inampa mwanaume paternity leave akipata mtoto ya siku nadhani hazivuki 4.
4.
Hazivuki 4, lakini mama anakuwa siku 84 confinement ya kumwangalia mtoto kwenye zile miezi mitatu ya awali. Kwa hiyo tunachozungumza PSSF, tunaona hilo fao kwa wateja, kwa wanachama wetu. Mwanachama akijifungua, sasa ni maeneo muhimu ambayo nataka nielekeze ambayo watu wanapotea. Hilo fao kwanza, lazima uwe mwanachama wa PSSF, lazima umechangia miezi 36 na kuendelea. Yaani ili uaccess hilo fao lazima uwe mwanachama miezi 36 kwa maana ya miaka 3 na
Mm.
Kuendelea.
kuendelea. Lakini ukishajifungua mtoto baada ya kutimiza hicho kigezo, inatakiwa ujaze fomu na kuleta kwetu ndani ya siku 90 baada ya kujifungua. Ukileta siku ya 91 ya siku ya 100, kwa kweli hilo fao utakuwa umeshafanyaje?
Kosa.
Imekwisha.
Umeshalikosa. Kwa hiyo tunawasihi waweze kuzingatia hayo, na tuna fomu ambayo mwanachama anajaza ina viambatanisho vya msingi. Kama nilivyosema, kwenye pesa lazima kuwe kuna udhibiti kidogo.
Mm.
Zile forgery zinatembea kila sehemu. Kuna viambatanisho pale vya kawaida, cheti cha kuzaliwa cha mtoto au tangazo la uzazi ambalo ukijifungua tu. Na bahati nzuri sasa hivi tunaishukuru serikali imeimarisha sana huduma ya afya. Wanao ambao hawazalii kwenye vituo vya afya zahanati au hospitali kwa kweli ni wachache sana. Yeyote anayejizalia anaweza kutumia facility za afya za serikali au hata zile binafsi zilizosajiliwa, akijifungua tu anapata lile tangazo la uzazi, inakuwa na details za mama amejifungua mtoto tarehe fulani, mtoto yuko hai.
Lile. Au siku hizi pia ukijifungua kwenye hospitali ukifuatia haraka RITA wanafanya vizuri sana, ndani ya muda mfupi unapata cheti cha kuzaliwa.
Kabisa.
Kwa anambatanisha hivyo vitu, kadi ya kliniki ile, barua ya likizo kutoka kwa mwajiri kwamba yuko likizo ya uzazi na ya kumtambulisha kweli yule mtumishi wake kajifungua.
Mhm.
Vitu kama hivyo kwa pamoja tunamlipa mafao yake immediately, anamsaidia katika kuhakikisha miezi mitatu ya kwanza ambayo kitabibu inatajwa kwamba ndio miezi muhimu sana ya kujenga brain ya mtoto. Ili mama aweze kutumia maziwa yake yale kabisa, nyonye maziwa ya mama. Sasa na mama lazima awe vizuri na maeneo mengine ya kiafya kumkea mtoto tuweze kusupport, tuna support ili anaporudi kazini anakuwa ametimiza wajibu wake wa kuhakikisha mtoto ndani ya miezi mitatu ya mwanzo anamuimarisha kwa maana ya kinga ya mwili kwa kumweka katika mazingira safi. Kwa hiyo tunawasihi waweze tu kufuatilia na kutimiza masharti hayo, sisi tutaendelea kuwalipa. Na tunawalipa, sio kwamba hawalipi. Nikiongelea 2022 Julai 1 mpaka Juni 2023, mwaka mmoja tumelipa wakina dada zaidi ya 17,871.
Tanzania.
Mhm.
17,000, na sio Dodoma na Dar es Salaam, across the country 17,871, na tumetumia zaidi ya bilioni 13.9 kulipa hilo fao la uzazi.
Na hawa wana elimu hiyo kwamba wanatakiwa kuenda kuchukua fao hilo.
Tunatoa elimu hata hapa saizi, maana yake tayari kuna watu wamesikia.
Aha.
Yaani hii ni njia mojawapo, lakini tunafanya semina na waajiri mara na kwa huko kwa waajiri
Wawai ndani ya siku 90.
Mm.
ambapo watumishi wanakuja, tunatumia tunatengeneza graphics kwenye digital platform, kwa tunatumia njia mbalimbali, lakini bado kuna watu unaweza kukuta amesikia hajaelewa vizuri, anakuja baada ya miezi 6 na mtoto mkubwa toka mbeba na kudai.
Mm.
Kwa hiyo tunajaribu kutumia njia hizi, ndio maana hata leo nikasema hiki angalau nikigusie kidogo, wale wote wanaosikiliza Dodoma TV sasa hivi waweze kuelewa kwamba kumbe kuna hili jambo na natakiwa nifanye nini ili kuweza kupata hifadhi.
Ndio.
Kwa hiyo tunatumia njia mbalimbali.
Sasa tuna mengi ya kuzungumza lakini muda hauturuhusu kabisa. Labda kwa kuhitimisha tu, tunafikisha miaka 5 sasa. Ni mtoto huyo ameshaanza chekechea, shule kabisa. Mkiwa mnaelekea kuadhimisha hii miaka 5, ni mambo gani makubwa mawili ambayo mnajivunia kama mfuko, lakini pia tuambie hii miaka 5 ni nini kitafanyika?
Ni kweli umezungumza, nadhani tungeweza kusahau hilo, umezungumza jambo kubwa. Kweli PSSF kama nilizungumza ilianzishwa kwa ile sheria namba 2 ya mwaka 2018 ambayo PSSF ilianza kutekeleza majukumu yake rasmi tarehe 1 Agosti 2018. Kwa hiyo tarehe 1 Agosti 2023 huyu mtoto PSSF atatimiza miaka 5 tokea kuanzishwa kwake. Labda tutafanya maadhimisho, tutajua tarehe na naamini tutawaalika tushiriki pamoja kwenye maadhimisho hayo. Kutakuwa kuna mambo mengi na simulizi mbalimbali za miaka 5 ya PSSF, njia tulizopita, safari yetu ya kuanzia 18 mpaka 23, changamoto na tumeweza kuziaddress vipi. Lakini makubwa ambayo naweza nikazungumza na najisikia fahari kuyasema hapa leo kama PSSF, kwa maana tulikotoka mpaka tulipofika. Tulipounganishwa kama mfuko, wastani wa watu walikuwa wanakaa mpaka mwaka mzima kupokea mafao, sababu ilikuwa mifuko mingine imeungana na changamoto mbalimbali, mifumo nini, michango, kuweka kila kitu sawa.
Mhm.
Walikuwa wanakaa watu miezi 6 mpaka mwaka. Habari zenu nadhani mnaweza mkajua malalamiko mkoa watu wa habari mko mnayapata pata.
Ndio.
Lakini ndani ya kipindi cha miaka 5 tumeweza kupunguza ule muda mpaka kuwalipa ndani ya siku 30. Nishaongea hapo. It's a big milestone. Sasa kuna utulivu mkubwa sana huko kwa wanachama na wateja wetu. Kwa hiyo ni milestone kubwa. Lakini pia mageuzi ya kidigitali. Tumeanza pale, maana yake vitu vingi vilikuwa makaratasi, kuja hakiki, fomu, namna tunavyofanya kazi ofisini.
Mm.
Lakini mimi sasa hivi najisikia fahari kusema mezani kwangu kija huwezi kukuta karatasi.
Mm.
Tunaweza akasema bwana, mbona meza nyeupe, huwa na kazi gani? Vitu vyote vinatembea kwenye mifumo, mpaka malipo. Mwanachama akishaingiza fomu kwenye system, hamna mtu anashika karatasi mpaka anaona hela kwenye account. Wala haitwi kuchukua sijui hundi yale macheki makaratasi ya zamani.
Ndio.
Tunafanya internet banking moja kwa moja hela kwenye account yako. Hakuna intervention ya mikono mikono katikati. Kwa hiyo ulipaji wa mafao kwa wakati, lakini pia na mabadiliko ya kidigitali ambayo mageuzi ya kidigitali tuliyofanya ndani ya miaka 5 katika kurahisisha huduma. Hivyo ni vitu viwili vya awali naweza nikazungumza.
Kwenye maadhimisho ya miaka 5 tutawaalika, mtasikia mengi na kuijua, kitakuwa kuna simulizi ya kusisimua ya tulikotoka mpaka tulipofika, lakini tutazungumza miaka 5 ijayo tunataka kufanya nini kwa ajili ya wanachama na Watanzania wote.
Asante sana, tunamshukuru sana James kwa kuja, asante sana Abdul pia kwa kuja. Tunawatakia kila la heri, muendelee kuhudumia Watanzania huko na endelee kufurahia pia huduma zenu. Wakati mwingine karibuni tena.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa nafasi hii.
Asante sana.
Asante, tumefika tamati kwa siku ya leo mtazamaji. Kesho ni Ijumaa, utakuwa na timu ya michezo hapa kwenye The Morning Power Show kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu ni Rabia Meni Show. Endelea kuitazama Dodoma TV.